Kwa kipindi hiki na kuendelea, na nimeomba muwe mabalozi. Kama mtakutana na changamoto za aina hiyo, ninaomba msisite, toeni taarifa kwa walimu. Ikionekana mwenzako anakushawishi, ikionekana kuna mwalimu au ikionekana au mwalimu au mtu yeyote yule anakushawishi ili muwe na mahusiano hayo ambayo hayafai, tunaomba mtoe taarifa kwa walimu ili msiharibu ndoto zenu ambazo wazazi wamewatumeni kuja kusoma. Sasa niwaombe walimu, na nyinyi muwe mabalozi kwa walimu wengine ambao hawajafika, tengenezeni urafiki au punguzeni ule mfumo wa watoto kuwaogopeni, kuwaambieni wakiwa na shida zile ambazo ni nyeti hizi kama nilizozisema. Kwa hiyo tengenezeni mazingira ili kuwaruhusu watoto wawe wepesi kutoa taarifa kwamba kuna habari au kuna taarifa hii au mimi kuna mtu ananishawishi, ili walimu mtusaidie sasa kuokoa hili jahazi ambalo sasa ninaona linakwenda mahali pabaya. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye jambo hili ili tulifanyie kazi, basi tunahitaji ushirikiano. Ushirikiano wa watoto wenyewe kwa watoto wenyewe, lakini wanafunzi na walimu, wanafunzi na wazazi wenu. Mnaporudi likizo au kwa namna yoyote ile, toa taarifa hata kwa mzazi wako, au kama kuna kaka yako, kuna ndugu yako ambaye ni rahisi kutoa taarifa ya haya niliyoyasema, basi muwe huru kuyatoa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawalinda kwa namna yoyote ile mnapotoa taarifa hizi ambazo tayari ni tatizo kubwa kwa nchi yetu. Naomba mfahamu kwamba ukimwi bado upo. Ukimwi bado upo. Ukimwi bado upo. Na nyinyi mnaelewa ukimwi hauna dawa. Kwa hiyo tuepukane na haya majanga ambayo yatatuangamiza ili tusitimize ndoto zetu. Mbali ya ukimwi, wanangu, ninawasihi, kuna ngono zembe. Mtakwamisha ndoto zenu ikiwa hamtakuwa makini kuyazingatia haya, na naamini hata walimu wenu wamekuwa wakiyaeleza haya, wazazi wenu wamekuwa wakiyaeleza haya. Watoto wa kike wote ambao mko sekondari, tuna imani wote mmeshabalehe. Watoto wa kiume ambao mko sekondari, tuna imani wote mmeshabalehe. Sasa kama ni nyakati za kuja kuoana, subirini mmalize hiyo form 6, nendeni chuo kikuu. Mkimaliza chuo kikuu, haya maisha yapo na yataendelea kuwepo, mtayatumikia na mpaka mtayachoka.